Usije change pigo, uoga mwenzako nakupenda sana. Uoga usije ukachenji kidogo kogo, ghafla ukawa mbogo, nitaogopa sana. Uoga usije change pigo, uoga mwenzako nakupenda sana. Uoga usije ukachenji kidogo, ghafla ukawa mbogo, nitaogopa sana. Hi, naitwa Jolie, ni mwanamuziki wa Bongo Flava. You are watching the next MVP and I am the next MVP.
Nimeamua niache makelele mpaka siku kae unielewe, sikulizi ili nikukere na kujali. Nimeamua niache makelele mpaka siku kae unielewe kwamba mimi ndo yule, ndo yule. Nisihangaike nawe kwenye akili yangu.
Vitu vilivyoniinspire kuimba mimi, kusema ukweli, nyumbani kwetu sisi wote kuanzia baba yangu na mama yangu wamekutana kwenye maisha ya muziki kanisani huko, then wakatuzaa, wakazaa watoto wengi wengi, hivyo ni wao wawili, so nje huko wote tukawa tunajikuta tunaimba, tunafuata zile nini za music. Kwa hiyo familia yetu wote tukajikuta tunaimba hivyo, lakini kiukweli tulivyokuwa tukikaa nyumbani, baba alikuwa anapenda sana tu inspire na kusikiza nyimbo za kina Westlife, kina nani, kina Diana Ross hivyo. Kwa hiyo nikawa napenda sana kuwa baadaye nikija kuwa mkubwa, nikishamaliza mambo ya shule nini, kuja kufanya maisha ya muziki. Mimi nimekulia katika maisha ambayo ni ya kidini, tunamwamini Mungu na mpaka sasa hivi kusema kwamba nimeacha kufanya hicho kitu. Kwa hiyo tulikuwa muda wa kulala, muda wa kula, tukimaliza kula tunaimba, tunaimba leo zamu yako, leo zamu ya mtu fulani bwana kuimba hivyo. Kwa hiyo tukawa tunakulia hivyo, tukawa tunapenda na tunaenjoy hiyo situation. Kwa hiyo ni inspire ni wazazi wangu.
Nisihangaike nawe kwenye akili yangu. Upendo wako uwe fimbo au pingu kwangu. Nisahau sura yako kwenye mboni yangu. Kuiandika talaka kwa vidole vyangu.
Kusema kweli, kwanza nyimbo zangu karibia zote nimeandikiwa na Ibra, nyingine imeandikiwa na Jay, lakini pia ni kama walikuwa labda kuna muda nahisi nasema hawa watu kabla hawajanitengenezea nyimbo huwa labda wananifuatilia, si Jolie ukoje ndo waje wanitengenezee, waje waniandikie nyimbo. Lakini Charles Clinton producer aliniita, alikuwa na beats, akaniambia Jolie njoo, sijui nini tutengeneze beat imechangamka. Nikamwambia kweli nitaiweza hii? Utaiweza na kutafutia bonge la mwandishi. Mimi nikanasikiza bonge la mwandishi, mwandishi gani? Nikamwambia Jay bwana. Jay akaja, tukawa tunaandika. Jay, unajua Jay ni mzuri sana kwenye kuandika. Akawa anatunga melody zake pale, yani hata zieleweki, mpaka nikamwambia producer, zisave siku moja ikija hii nyimbo kwa hit tuzisikilizishe. Ilikuwa ni ya kimatani matani, so ya serious sana hiyo, hizo melody zake zilizokuwa anazitunga. Baadaye ikatokea nini? Nyimbo nzuri Uoga, tukawa tunarekebisha kitu hichi, tukisikilizisha kwa watu, kuomba ushauri, ikoje hivyo, iko poa, nzuri sana nyimbo, tutaipenda nini. Kwa hiyo hivyo ilikuwa ni ya kuchangamka sana mpaka nikasema sidhani kama nitaiweza, lakini naona ilikuwa poa.
Inahitaji uhodari wewe wanaume kujituma, nishikie zangu akili wewe, moyo wangu tua. Wakucheza kucheza nao sio mimi, nitaumia. Wakuruka kuruka nao sio mimi.
Kusema ukweli, kwenye hiyo ya kuwa please mashabiki kwa namna ya nyimbo, eti kwamba nikiimba nyimbo iliyochangamka watanionea huruma na nikiimba nyimbo ya polepole watanionea huruma. Kusema kweli hapana, na sija kufikiria, ndo nimeisikia leo, lakini pia nitakuja kuchange hata kigodoro pia naweza nikaimba, nilionahitaji ile kisingeli si nini, kama inapita ni hivyo naamsha nayo. Sitaendelea kustick kwenye muziki mmoja tu mpaka ni wazoee, wakisikia tu wanasema hii itakuwa ya Jolie, hii ya Jolie, hii angesikiza Jolie, angeimba Jolie ingekuwa poa. Kwa hiyo kitu ambacho nakifikiria ni kufanya muziki tofauti tofauti, kwa sababu hiyo ndo nzuri na ndo msanii anavyotakiwa awe, na ndo kwa wasanii wengi ambao naangalia Naona wanafanya hivyo, wanakuja kwa aina hii, wana change hivyo hivyo hivyo. Hata kwa wasanii wakubwa pia. Michael Jackson kuna nyimbo moja ameimba ni ya Kiswahili, huwezi kuamini.
Nakupenda pia, nakutaka pia, penzi we.
Marker?
I'm afraid to open any doors around here.
Kwanza ninavyosikiza nyimbo zangu nikiwa tu nyimbo zangu ninapozisikiliza huwa na enjoy, lakini kuna kipindi mtu anaweza tu akawa yuko labda sebleni, yuko sehemu nyingine akaplay nyimbo yangu, labda nikiwa katika mawazo sana, naanza kujiuliza hivi nani anaimba vizuri hivi? Alafu kumbe nyimbo yangu. Kwa hiyo napenda sana nyimbo zangu.
Wakucheza kucheza nao, so mimi taumia, wakuruka kuruka nao, usije change pigo. Uoga mwenzako nakupenda sana, uoga usije ukachenji kidogo gogo ghafla ukawa mbogo, taogopa sana. Uoga usije change pigo, uoga mwenzako nakupenda sana.
Anani challenge bwana kwenye muziki kusema kweli. Hamna anani challenge bwana. Hakuna anani challenge, lakini wapo new generation wako wengi kwamba akitoa kazi lazima tuseme okay ni nzuri, amefanya kazi nini, najifikiria na mimi kwa yani sijui inafuata itakuwaje, lakini kuna Karen, kuna Nandy.
Uliyenipa maumivu kama nyang'au, na tena maumivu dawa ninywe vidonge.
Nandy anafanya muziki mzuri mpaka mtu unasema yeye, yani ananifanya nifanye kwa power kubwa. Kuna Maua,
Baby, nikikuona nabanwa na haja. Baby, nakuwaga kitoto.
msanii wa East Africa ambaye natamani sana kufanya naye kazi, Vanessa Mdee.
I want it. Promise and telling no lie, just being honest. 'Cause you're not like those other guys. Now I'm a balance. Now I'm a balance and I can't speak when you're next to me.
Vanessa Mdee kwa sababu Vanessa anafanya muziki wake kwanza umeshapenya kwa watu wengi East Africa, Tanzania, kwamba nikicollaborate naye and naweza muziki anaimba yeye naweza pia nikaufanya vile vile.
Bora ni uchunge ulimi wangu, usije ukaponza kichwa.
You might think on the beat.
Hali nilionayo ni siri yangu, hakuna nefahamu siri yangu. If you feel the same, my darling, nakuomba shika simu, nihurumie, say something, unitoe wazimu. Natamani hata ningejua hali gani umeondoka kwangu, umechukia na kisirani. Natamani hata ungejua na hali gani umeondoka kwangu, umechukia una kisirani. Mbali uliko, kaa ukijua unanikatili roho, ndo sina uwezo wa kukuambia, maana haushiki simu. Mbona hupokei simu we? Baby shika simu. Shika simu. Hey, shika simu. Pokea simu. Ndo sina uwezo wa kukuambia, maana haushiki simu. Mbona
Challenge Kubwa ni unaonekana mdogo, wewe mdogo wewe Jolie, sijui kama utaenda hii sasa hivi sana Jolie mdogo ni haini affect, lakini ndio inakaa kichwani kwamba naifikiria mdogo na sijaikataa, ni kweli hivyo inawezekana kwamba mtu anaonekana mdogo, lakini pia mdogo naweza kufanya mambo yangu, naweza kusimamia familia yangu, naweza kufanya vitu fulani, naweza nikaimba nikafanya muziki wangu, mtu akanisikiliza akakubali aka appreciate kwa na kuwa proud. Na ndio maana mashabiki zangu wengi ni wanafunzi, watoto wadogo wadogo hivyo, jamani Jolie nakupenda nini nini, na kuwa na inspire kitu kama hicho.
Basi tuma hata ujumbe mfupi wa maneno, ili nijue niko pande upi wa shilingi yo. Majirani wanatia chumvi, haurudi ng'o. Maneno ya uvumi yananikosesha furaha. Natamani hata ningejua uhali gani. Umeondoka kwangu, umechukia, una kisirani. Natamani hata ungejua na hali gani. Umeondoka kwangu, umechukia, una kisirani. Mbali uliko, kaa ukijua unanikatili roho.
Kwenye swala la live performance tulianzia ni kwenye maisha ya nyumbani. Baba alikuwa akisafiri, akirudi anatuletea mic sijui nini, unajua afu mtu kwa mtoto ukiletea kitu kama mic unafurahi, afu ndio hivyo mnafanya muziki, anatuletea ma CD, manyimbo nyimbo fulani, wewe utashika kopi ya mtu fulani, kopi ya mtu fulani, baadaye nini mnaletea. Kwa hiyo tukipo tunafanya nini, unajua kwa bidii vile unamperformia baba nini zile, anakuambia utaanza kufanya nyimbo fulani, naenda kupeleka studio, unajua anakujaza bichi inakuwa kubwa. Alafu sasa mwisho wa siku hivyo anakupa comments, umeimba vibaya, huwezi kuimba kama hivyo. Kwa maisha hayo yakanikuza kwenye perform na kuweza kushika kopi ya mtu fulani. THT hivyo hivyo tukawa tunafanya hivyo. Baadaye pia nikawa nimezoea, nikaona hiyo ndio inafaa kwamba hata sasa hivi nikitaka kufanya show ya mtu, nikitaka kufanya show nataka live. Mara kwanza nilipo perform kwenye nini jukwani, siku hiyo kwanza yani nilikuwa naogopa, lakini kuna watu sasa walikuwa wamekaa huko nyuma wa kunijaza hivyo. Kwa hiyo nika nimeingia na hiyo nyimbo ya kwanza ilikuwa Shika Simu. Na nilianza tu intro kuiperform. Yaani nikashangaa tu kumbe kuna watu wanaijua hivyo nini, nikaa nilikuwa naogopa ogopa, nikasema okay, kumbe kuna watu wanasikiza nyimbo zangu, kumbe kuna watu wananijua hivyo. Kwa hiyo ilinipa nini vibe ya kusema okay, kumbe naweza nikaendelea kuperform hivyo hivyo. Kwa hiyo nilikuwa naogopa, lakini nili experience kitu kizuri kwamba okay, kumbe mtu unaweza ukapanda ukaenda ukaperform, ukawa unaogopa, ukahisi labda watu watakurushia mawe, watakufanyaje, kumbe wako tu wanakusikiliza.
Sina uwezo wa kukuambia maana haushiki simu. Oh, baby, shika simu. Shika simu. Baby, shika simu. Haupokei simu. Ndo sina uwezo.
Before huko nyuma nilipitia mambo ya misiba and THT, unajua vile kwamba kuna usimamizi, mtu unakuwa chini ya usimamizi, unatakiwa utoe nyimbo moja, anaifuatilia nyimbo inayofuata ni mtu huyo huyo. Kwa hiyo kama akiwa hayupo inabidi utulie. Misiba, nimefiwa mimi na dada yangu, nimefiwa mimi na bosi wangu. Kwa hiyo kiakili mtu sidhani hata kama unafanya muziki, hata kama unapenda muziki kiasi gani, unatafuta hela biashara hiyo, huwezi ukaa uko katika mood nzuri kufanya kitu kama hivyo. Kwa hiyo kitu kizuri tunashukuru Mungu kwamba nimekaa sawa sasa hivi, niko tayari kufanya, niko ready, niko sawa sasa hivi kuendelea na kazi kwa sababu tunaanza upya, tunaweza kusema tunaanza upya, naanza upya, nimeanza upya.
Makosa yangu nimekubali na nimekuomba msamaha, ila mwenzangu wala hujali na uniamini tena. Lini utaguswa na machozi yangu unifute? Lini nitafurahi
Muziki una play part kubwa sana kwa sababu kuna muziki naweza nikasikiliza miaka 5 iliyopita, nikija kusikiliza mwaka huu namkumbuka mtu fulani nilikutana naye labda kipindi hicho cha nyuma. Kwa hiyo muziki, wanasema muziki ni maisha, muziki unatoa stress, muziki una nini. Yaani sasa hivi nimekuwa ndo naona hiyo ni kweli. Kusema ukweli, kwa sababu nimepitia mambo mengi huko nyuma, kufiwa na dada yangu, tulikuwa tunakaa wote tunasikiza nyimbo fulani. Kwa hiyo nikizisikiza sasa hivi na nasema yes, na miss Jesse nini hivyo. Kwa hiyo naona muziki una maana yake. Muziki una msaada, muziki ni dawa, muziki unatoa stress.
Mbona bado mapema kuyaona haya haya haya, umeshindwa kuyaficha makucha ya mbona uishi na visa na mpenzi wako? Ah, oh yeah, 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 yeah. Oh yeah, yeah, yeah.
Dada Jesse kwanza ni dadangu tumbo moja, familia moja tumetokea. Kwa hiyo katika maisha yale ambayo nimeelezea kuimba wote nyumbani nyumbani na kuelezeana dreams, unajua zile mtu ukiwa umekaa na brother yako, sister yako, mnapiga story nini, mimi nitakuja kufanya muziki hivyo. Kwa hiyo ni kama nilivyosema, nilipomaliza shule nikasema nataka kwenda THT. Jesse alinisindikiza. Jesse aenda THT kama ananisindikiza, mimi namsindikiza Jolie, mimi siimbi, aka siimbe hivyo. Kwa hiyo akamwambia mna yeye umsoma msindikiza Jolie, hebu imba naye. Walikuwa wanatusikiliza. Tusikize mmoja mmoja hapo nini, watu wakawa wameshaimba. He, na wewe ndio ikawa zamu yangu. Au Jesse sasa alikuwa anapenda sana kunitanguliza, akaniambia huyu mdogo wangu anaimba nini, unajua zile. Kwa hiyo akamwambia he, imba, nikaimba ikawa poa. Haya, naimba vizuri si nini. He, na yeye mimi kwa sababu Jesse alikuwa na good look sana. Unajua alikuwa kitokea sehemu yenu kama msanii, unajua. Kwa hiyo wakasema he, na yeye imba. Akaimba ikawa kama hiyo Zari. Akaimba, wakasema wow, ana sauti nzuri. Huyu anaweza naye akaingia. Mnaweza mkaingia wote. Kwa ndio ile tukawa tunaingia, tumeingia THT tuko wawili kama ndugu, na tukatoa, akaanza kutoka Jesse kwanza, akaanza kurelease nyimbo Jesse.
Na nauliza vipi sikukujua zamani, wananiumiza ni wale wasiojua thamani. Oh baby hapana, sitaki unikumbushe yale ya jana. Oh baby hapana, ninachotaka uniwaze kwa sana. Oh baby hapana, sitaki unikumbushe.
Mchango wa Jesse kwenye muziki wangu, kitu ambacho mimi nakikumbuka kwenye muziki wangu mimi, Jesse alikuwa ananipambania kwenye swala la kufuatilia interviews, yani alikuwa kama manager. Kwenye Instagram yangu, kwenye comments, mtu akinitukana tu Jesse anakuja na malizia. Hata leo kuna watu wamenitukana sana Instagram. Nikasema hapa Jesse angekuwepo. Alikuwa na fujo, ni mtu wa fujo, ni mtu ambaye anakuambia ukweli, ni mtu ambaye alikuwa anapenda sana mdogo wake, alikuwa ananipenda sana. Kuna nyimbo ambazo dada Jesse alizichaga studio. Siwezi mimi kuzirudia nikasema eti nizikope nizirudie tena upya kwamba sijui kwa sababu hayupo. Hiyo sijafikiria. Nafikiria kwamba naweza nikazitoa kama yeye, unajua vile hata kama hayupo watu watakaopenda watasikiliza, na I hope watu wengi watasikiliza kwa sababu wanataka kumsikia, na watu wengi walimiss sana katika game. Tangu alipoachia Mapenzi Kamari, nyimbo moja aliyoshirikiana na Madi, hakufanya tena.
Nakupenda sana, sio siri we, ukiniacha utanivuruga wewe. Nabeba lawama kweli we, sitojali hata moja. Wakucheza kucheza nao sio mimi, nitaumia. Wakuruka kuruka nao sio mimi, nitaumia.
Katika nyimbo ambazo zimeandikwa vizuri, zote zimeandikwa vizuri, lakini lyrics zake, maneno ya wimbo, nikisema nikae niyakumbuke na nikikaa nikiyakumbuka, yanaleta maana na moyoni mwangu na feel, unanielewa? Na feel maneno ya wimbo. Shika simu. Shika simu kwa sababu gani? Kipindi hicho naweza nikasema labda niko sina mtu ambaye anaweza kumwambia shika simu nimlalamikie hali nilionayo ni siri yangu, you know? Lakini sasa hivi ni kwa sababu gani watu hao ambao watu wa muhimu ambao nawapenda, labda niseme kama dada yangu, sawa, and bosi, he was like a friend, like a baba, unajua. Sasa hivi hawapo. Kwa hiyo shika simu, shika simu, hata simu yenyewe hawezi kushika, unajua. Kwa hiyo nakuwa na miss Unajua natamani hata ungejua na hali gani umeondoka kwangu, umechukia unavyozani mbali uliko, kaa ukijua unanikatili roho, au sina uwezo kukuambia, maana haushiki simu, mbona hupokei simu we baby, shika simu. Kwa hiyo hiyo nakumbuka kwa sababu gani? Hivyo hayupo, hawezi kushika simu, hawezi kufanya chochote. Yaani ndio sasa hivi zinaleta maana, unanielewa? Kwa hiyo hivyo zina touch.
Maana haushiki simu, mbona hupokei simu we? Baby shika simu. Ah, shika simu, shika simu, baby shika simu, shika simu.
Hi, it's Jolie. You are watching TheNextMVP and I am the next MVP. Napatikana kwa social networks kwa majina ya Jolie_TZ Instagram, Jolie Official YouTube. Kuna nyimbo mpya kule, unaweza ukaenda ukaview, ukasubscribe, inaitwa Woga. And you are watching TheNextMVP and I am the next MVP.
Mapenzi yangu yaweke, usiyatoe asilani. Mapenzi yangu yaweke, usiyatoe asilani. Penzi lina raha yake, asiyejua ni nani. Penzi lina raha yake, asiyejua ni nani. Penzi mfano wa pete, uvaapo kidoleni. Penzi mfano wa pete, uvaapo kidoleni. Mapenzi matamu ni wapo nawe mpenzi, sio ni mwingine wa kufanana na wewe. Nitalienzi penzi lako, sitokuacha asilani. Nitalienzi penzi lako, sitokuacha asilani. Mpenzi usiwe na shaka, nakupenda kwa yakini. Mpenzi usiwe na shaka, nakupenda kwa yakini. Wala sitobadilika, hilo ujue yakini. Wala sitobadilika, hilo ujue yakini. Mwengine sitomtaka, hilo kaa ubaini. Mwengine sitomtaka, hilo kaa ubaini. Mapenzi matamu ni wapo nawe mpenzi, sio ni mwingine wa kufanana na wewe. Nitalienzi penzi lako, sitokuacha asilani. Nitalienzi penzi lako, sitokuacha asilani.